Mwakani.
Kuna mwingine anakuambia tuonane tena mwakani.
Tuonane mwakani. Kama umekosa mwaka huu, lakini hata mwakani pia upo. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tu afya njema. Lakini mwisho wa siku yeye Mwenyezi Mungu ndo anatukadiria na anatupangia. Siku zote tunapenda kumwachia Mungu. Kama ametukadiria kupata tutapata, kama ametukadiria kukosa tutakosa.
Sawa. 2024 wewe ni mfanyabiashara, mwaka unakuwa na mambo mengi sana kwako. Niseme labda au niulize, ni kitu jambo gani ambalo huwezi kulisahau limetokea mwaka 2024 na pia lilikuumiza, na jambo gani ambalo huwezi kusahau ambalo limekufurahisha kwa huu mwaka 2024?
Ala, kunumiza hamna, unajua siku zote kwenye maisha kuna nyakati nzuri na mbaya. Kwa hiyo hauwezi tu muda wote ukategemea utapata nyakati nzuri, haiwezekani. Kwa hiyo kupata mbaya ni sehemu ya maisha, kupata nzuri ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo ukiuliza ni ipi, mimi nitasema nyakati zote zilikuwepo, ni kawaida kwenye maisha.
Na ni jambo gani sasa tajiri ambalo wewe huwezi kulisahau ambalo limekuumiza sana mwaka huu 2024? Kila unapolikumbuka unakumbuka mwaka kwanza, unasema ah, huu mwaka huu umefanya hivi, ambalo huwezi kusahau.
Ah, mimi bwana kwa kweli hamna. Zaidi tu ni mambo ya kawaida ya kijamii yapo, lakini kila kitu kiko sawa kabisa.
Sawa. Wewe ni mfanya biashara magari na ni mtu maarufu, watu wanakujua na vitu kama hivyo, Issa Tambuu, lakini pia kuna mdada anaitwa Niffer, naye ni mfanya biashara mwenzako, lakini kwa upande mwingine tena mambo ya nguo na vitu kama hivyo. Tulipata majanga Kariakoo hapa juzi kati, na kwenye majanga hayo Niffer akaonekana ni mfanyabiashara ambaye alijitokeza kwa jamii na kuhitaji kuchangisha, kuonyesha kama wito katika ile janga na kuweza kupata kitu chochote kuweza kuwasilisha kwa, lakini watu wakuja na maneno kwamba muongo, anataka tu kupata hela kwa dhulumu watu na vitu kama hivyo, akaonekana si mwaminifu. Kwanza kabla tujaendelea mbele, wewe Niffer unamtafsiri vipi kutokana na haya mambo ambayo yametokea juzi kati kama mfanyabiashara mwenzako?
Sasa unajua kila kitu mtu na ni nia yake moyoni. Hayo ya nia kwamba anataka kutapeli watu, mimi siwezi kuyazungumza kwa sababu moyo wake ndio unajua nia. Lakini mwisho wa siku alilolifanya ni bahati mbaya kwamba ilienda kinyume na sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina sheria zake. Kila kitu kitaka kufanya kina utaratibu wake umewekwa. Na bahati mbaya nadhani ya kufahamu yeye akatumia utaratibu wake ambao ulikuwa kinyume na utaratibu ambao umewekwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa akawa moja kwa moja amevunja sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katafsiri ya kitu cha kawaida kwa mimi moyoni mwangu naona jambo Amefanya kitu kizuri kwa sababu kama mtu anajitokeza anataka kuchanga fedha kwa ajili ya kusaidia, lakini sasa hapo ndo nimezungumza mimi kwa maoni yangu mimi naona jambo zuri, lakini sasa yeye ndo anajua kwamba ni kweli alikuwa anachangisha kwa ajili ya hilo au alikuwa anachangisha kwa ajili ya maslahi yake binafsi.
Kwa wewe sasa Niffer unamuonaje?
Ni kama alikuwa anachangisha kwa maslahi yake binafsi atakuwa amepata hasara na pia atakuwa hajafanya kitu kizuri. Lakini kama amechanga kwa ajili ya waathirika kweli atakuwa amefanya jambo zuri sana, lakini kikubwa ni kwamba hakufuata taratibu zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutokana na majanga yote ambayo wengine wanasema ni majanga yaliyomkuta Niffer, kuitwa polisi na vitu kama hivyo, Niffer baada ya hayo yote kutokea amekuja na Niffer Foundation. Bado watu hawamwamini katika suala la kusaidia watu, huenda labda akaita tena kwenye jamii kuhitaji msaada, watu kuchangia na vitu kama vile. Kwa mfano Niffer ikatokea akasema, bwana Issa Tambuu, unahitaji mkono wako kidogo katika Niffer Foundation ikawasaidia watoto yatima, vipi, uko tayari?
Mimi niko tayari kwa sababu mwisho wa siku unajua wewe hautoi kwa ajili ya mtu. Yaani mfano kiongozi wako wa dini anakupigia simu, Issa, na jambo langu linataka labda mifuko ya simenti 20. Huwezi kusema ah, huyu bwana mtu atakula mifuko ya simenti. Ah, wewe wajibu wako ni kutoa. Sasa yeye ndo kama akitaka kutumia tofauti na yale ambayo mlioyapanga ni yeye. Lakini mimi mtu akiniambia akinijia kwa njia kama unavyosema Niffer Issa, na mimi nitatoa. Kwa yeye sasa ndo atajua mwenyewe. Akitaka asaidie, akitaka asaidie, lakini mimi kwa mimi upande wangu nakuwa nimemaliza. Na mimi bado napata ujira wangu vile vile, Mwenyezi Mungu atanilipa ujira wangu, na yeye sasa kama atakuwa hajafanya vile ambavyo kusudia, naye atalipa ujira wake.
Niffer akihitaji msaada wa Issa kwenye Niffer Foundation, Issa Tambuu yuko tayari.
Vizuri kwa 100% kabisa.
Unaweza ukawaambia neno gani wale ambao hawamwamini Niffer, wanamuona kama mtu wa kuzidisha upataji?
Sasa unajua mtu siku zote huwezi kumtafsiri kwa kumwangalia, wala huwezi kutafsiri kwa unavyotaka wewe. Mtu yeye mwenyewe ndo anamwacha ajitafsiri. Yeye ameleta jambo la kijamii, sisi kazi yetu ni kumsupport. Sasa yeye kama anafanya tofauti, achana naye, kwa sababu hata unavyosema humwamini, kwa sababu hauna uhakika kama humwamini. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini, mwisho wa siku ni jambo la kijamii, atakusaidia. Sisi kazi yetu ni kumwachia, kumchangia, lakini akitaka kula ale anakula moto, ni tatizo.
Sawa, nikuhamishe kidogo. Diamond Platnumz na ni mtu ambaye una karibu naye fulani hivi, ambapo kwa siku za nyuma nishakuona picha uko naye karibu, na ni mtu ambaye huenda unamfuatilia na unamjua pia. Juzi kati aliweza kusema kwamba ana gari aina ya Cybertruck.
Hata kulileta hapa Bongo, ambapo hapa Bongo hakuna mtu yoyote wala msanii yoyote muonekana kulimiliki ile gari. Kwanza kwa gharama zake zile, na imani wewe ni mfanyabiashara wa magari utakuwa unajua bei zake. Kutoka Marekani mpaka hapa au kuliagizia nje kufika Tanzania, inaweza kukosti shilingi ngapi Cybertruck?
Sasa unajua magari yanategemea umelinunua la mwaka gani na nini na nini, magari, lakini Cybertruck ni gari la gharama, lakini pia ukiachana na gharama, kwa upande wa Nasibu mimi sina mashaka. Nasibu si mtu ambaye ana hela bwana, ana ma endorsement, ana mabigi, ana vyanzo vingi vya pesa. Kwa kitu cha mamilioni 500, 600, 700, 800 kwa Nasibu sio kitu kikubwa kwake, anaweza kufanya. Kwa hiyo mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia sio tu kumwombea, yale ambayo anayataka ni mwake aweze kufanikiwa, na ni vizuri akileta yeye kwake itakuwa na faida nyingi tu. Kwanza itakuwa na faida cha la kwanza kumsaidia kwenye usafiri, lakini cha pili ukiachana kumsaidia kiusafiri inakuwa ni sehemu yake ya kujitangaza, kujibrand. Unajua wasanii wanahitaji vitu kama vile kujibrand na nini.
Mm.
Yeah.
Na watu walisema kwamba alituahidi kwamba atakuja kununua private jet, lakini oh, mara amedhulumiwa. Watu kuunganisha kwamba na hii Cybertruck huenda anatudanganya hivi hivi.
Aha, sasa mambo ya kudanganya ndio tunasema siku tumwachie mtu. Njia ya muongo ni fupi kuliko chochote. Kwa hiyo atatuambia tena kama amedhulumiwa sasa, itabidi tuandike hii question mark, kwa nini udhulumiwe mara ya pili?
Sawa, hivi mtu ambaye yupo kwenye dini kidogo kaingia kwenye dini, yani ni mtu wa imani, tuseme kwa mfano mzuri tu Diamond Muislamu. Kwa mtu kama Muislamu ni sahihi kutangaza pombe?
Haifai. Sasa hapo ndo maana nilikwambia kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Uislamu una sheria, umeelewa?